Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Yes, tupo na DC wa Instagram, mambo yameshatokea kwenye mitandao, lakini pia tumeona wazee wamemsamehe kuhusiana na kile
Na niwaambie Mwalimu Nyerere mwaka 1965 wakati anatoka Mwanza anakwenda Dodoma kusimika mzizi, tumetoka kwenye uhuru, akawaambia wana Dodoma Wagogo, moja kati ya nyenzo ya taifa hili ambayo litafanya lipige hatua ni wazee. Mwaka 1965 hiyo, wakati anatoka Mwanza kanda ya Ziwa anakwenda Dodoma, akawaambia moja kati ya nyenzo kubwa mataifa letu, mataifa yanayoendelea, mataifa ya Afrika, developing country, yanaweza kupiga hatua kama yataheshimu maneno, busara na wazee. Kama mtapata bahati kuwa na wazee, well and good, lakini kama mkakosa bahati ya kuwa na wazee, basi hekima na busara zao ziheshimuni. Leo tupo mwaka 2020. Ukianza kucalculate kuanzia mwaka 1965 mpaka leo 2024 ni miaka mingapi mwandishi nakuuliza? Historia imejirudia katika karne hii ya 21, katika serikali ya awamu ya sita, wazee wanashika hatamu, wanaonyesha maneno ya ndugu yetu, rais wetu mpendwa wa kwanza, baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere. Wana play part, wanaweka kifuani, wanaweka begani, wanashusha chini, wanatuliza, boli inatambaa. Makofi kwa wazee, makofi kwa wazee.
miaka zaidi ya 60
Na nilikuwa naangalia nione, je, pale Jangwani kuna wazee wana hekima? Nilikuwa napima, au ndo wazee wote ni kama mzee Magoma? Nilifanya maksudi, na hii naomba mnielewe, nilikuwa na kwa sababu wazee wa Simba na waelewa wana hekima. Nikataka kujua, je, wazee wa Yanga wana hekima kiasi gani, au ndo akili zao kama za mzee Magoma? Nione, nilikuwa sikufuta kauli yangu, niwaone wataingia na kijana, watakuja nyumbani kwangu. Wangekuja nyumbani kwangu, ningesema baba wa taifa alichotuambia hatuna wazee wa maana. Lakini leo naweza nikasema Dar es Salaam Young African chini ya Rais Engineer Hersi wakiwa na msemaji wake Ally Kamwe, wanao wazee, wazee ambao wanatakiwa kuheshimiwa, kutunzwa, kutazamwa, ni wazee wenye hekima. Lolote watakaolisema wazee pale wa Yanga wawasikilize. Kipimo chao mtihani wamewini. Wamemwambia Ally Kamwe, weka makalio yako hapa, kaa chini, huwezi kwenda kuchukua mke wa mwenzio aliompatia tabu takriban miaka 15 kumtafuta na kumpata leo ukamchukua kiholela holela. Makofi kwa wazee. Makofi kwa wazee wa Yanga. Makofi kwa wazee wa Yanga. Leo kwa mara ya kwanza, nasubutu kusema timu zetu mbili Simba na Yanga zina wazee wanaojitambua, sio kina mzee Magoma. Ndio maana leo kaangukia pua. Uongo kweli? Wazee wanajitambua. Mzee kafunga ukimwa, amemwambia Ally Kamwe asije nyumbani kwangu. Na angekuja nyumbani kwangu kungekuwa mawili angetokea. Aidha angeng'atwa na mbwa.
jana usiku.
Yes, anaitwa JJ. Aidha angeng'atwa na mbwa au umeme wa fence ungemua. Kama umeme angeng'atwa na mbwa ingekuwa much better, lakini umeme wa fence ungemchukua angekufa. Na kama akifa ni mambo mawili angetokea. Aidha azikwe Dar es Salaam au azikwe kwa Moshi. Akizikwa Moshi well and good. Akizikwa Dar es Salaam mambo mawili angetokea. Aidha mwili wake ukawe mbolea au baadaye mwili wako ukizikwa uwe sehemu ya kuhamishika kutoka sehemu moja. Ikiwa sehemu ya kushika sehemu moja, well and good. Ikiwa mbolea, mambo mawili yatatokea. Aidha mwili wake mbolea yake ichukuliwe ipelekwe kwenye kulimia mahindi na mchicha pale Msimbazi, au kutumia kama chakula cha ng'ombe. Ingekuwa chakula cha ng'ombe well and good, lakini ikitumika kama mbolea ya pale Msimbazi kwenye mchicha, mambo mawili yangetokea. Mchicha ungekuwa ungenawiri, watu wangeula mchicha, na watu wangekula mchicha, na wengine wangechukua mchicha kuwalisha wanyama. Wangewapa wanyama kula mchicha ingekuwa vizuri, lakini wangekula watu, vitu viwili vingetokea. Either mtu angekula angevimbiwa, au mtu angekula kisha akaenda haja kubwa. Akivimbiwa well and good, lakini akienda haja vitu viwili vitatokea. Either ule mchicha utapike ukiwa haja, ukiwa kinyesi kikubwa anye, au ule kifuyu akipeleke barabarani. Angekipeleka barabarani vitu viwili vingetokea. Either watu wangechukua kusambaziana usoni na kutupiana machoni kama mashabiki wa Yanga wanafanya. Kama angetupiana machoni ingekuwa vizuri. Basi tusingemaliza. Well and good.
Ilishafika stage ukaanza kujutia kile ambacho ulikisema.
Mimi nilikuwa najua hawezi kufanya lolote. Ni vijana wangu pale, kuna rais Engineer Hersi yupo pale, GSM namba 1. Nikipiga tu simu kwa engineer, bwana mkanye kijana arudi, angerudi. Yaani nafanya mimi nazigusa line ambazo nazimudu. Siwezi kugusa line ambazo sizimudu. Lakini kikubwa tu niwaambie mashabiki wa Simba ni utani wa kushebehesha, kusherehesha mipira yetu hii. Of course japo watu wengine wanahisi Mwijaku umevuka mipaka. No, hata mke wangu nilimwambia kisaikolojia, nilimwambia mimi ni content creator. Mimi ni kama maji. Kwa sometimes naomba nifanye hiki, nifanye hiki, na alielewa. Na saizi ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake amesema anajua mume wangu ananipenda, huyu ni content creator, ni sehemu yake ya kazi. Sisi wengine kazi zetu lazima utingishe. Saizi nimetingisha, nishapata ubalozi. Saizi nimetrend tu mpaka naomba niwaambie ndo watu wengine mimi nafanya kitu purposeful. Nimetrend tu mara moja saizi nimeshapata ubalozi na product tayari hii hapa niko nayo. Sasa hivi Mwijaku official balozi wa viwembe. Hii hapa super smooth. Inaitwa kiwembe maridhawa kabisa cha kunyolea ambacho kimepartner na GSM. Kwa hiyo kutrend kuna faida. Kutrend kesho official kwenye page yangu natangaza kwa ni balozi wa viwembe vya kunyolea ndevu na sehemu zetu zile mnazozijua za kwapa na kule mcheweni. Kwa hiyo kila jambo nafanya purposeful.
Lakini hapo hapo watu wakafahamu pia, jana Simba umeiangalia, wengine wanaipongeza imecheza vizuri, lakini wengine pia wanasema kwamba bado timu iko pale pale. Maoni yako kwenye ile yakoje?
Mnyonge, mnyonge, mnyongeni. Bado mtu huyu. Bado mtu huyu. Tunahitaji mtu mmoja mmaliziaji. Nyuma tuko vizuri, kati Mzamiru kawa mtamu zaidi katikati. Mliona Dimba alivyokamata. Chama hajaonekana, kaingia kagusa mpira mara moja. Nani kamuona Aziz Ki? Semeni kweli, muogopeni Mungu. Mmemwona Aziz Ki? Mmemwona Chama? Niambieni, Mzamiru kawiva kalikamata Dimba pale. Anafinya, anaanzisha, anafinya, anaanzisha, anafinya, anaanzisha. Mnyonge mnyongeni, jamani, Simba wamesajili. Na mimi nawapa wiki mbili. Wakituletea mmoja tu, Salim Trageni, Mohamed Dewji, tuleteni mtu huyu mmoja. Naweka nyumba dabi inayokuja. Dabi inayokuja, watuletee striker huyu. Naweka nyumba. Tena nasimama kabisa mahakamani. Nyumba naweka nyumba.
Bilioni 1.3.
She, Simba imekamilika kuanzia nyuma, katikati, mbele tupe huyu.
Hii unapinga na nani hii?
She, vitu vya kawaida. Duniani tunaviacha vitu. Sema jana, sema leo, Yanga alinipotezea upepo kabisa.
Ilikuwaje? Goli kati inaingia pale.
Goli lilivyoingia nilikuwa kwa Vunja Bei, nilikimbia supersonic speed. Hadi saizi Vunja Bei hajui Mwijaku anaondoka saa ngapi. Nilitoroka pale. Kuna mtu aliniona?
Yaani ulipotea ghafla pale, hatukukuona pale.
Ni wewe huwezi kubaki wewe. Goli ushafungwa unabaki unafanya nini ndugu yangu? Pale nilichukua bodaboda. Nilichukua bodaboda. Unajua mimi nina bodaboda inaitwa King Boss. Ile bodaboda niliitia mafuta full tank, nilikimbiza haraka, nimevaa mabatambara mtu hawezi kunijua. Nimefika nyumbani nikajifungia, nikasema mke wangu akaniambia hichi kinalala. Hichi kinalala unalo baba. Kiukweli bwana, mpira nimeamini mpira sio kitu cha masiara. Mpira usiushabikie sana mpira. Yaani sasa hivi nataka Mungu, namuomba Mungu nitoke kwenye mpira, nipende kiasi nisipende sana. Mpira ni hatari sana.
Umeandika kwamba da ningeishije bila hii pisi.
Wewe kiukweli mimi yule ndio tajiri yangu yule. Hivi leo mimi ningeishi bila Alice Godfrey Mcharo, mimi ningekuwa takataka mjini. Kwa sababu yani bila yeye, unajua Mungu anakupa mtu ambaye atakusaidia. Mimi mwenyewe ni macho juu. Yule mwanamke ndio ananituliza. Ningepata mwanamke gani wa kunituliza? Maana mimi kuna muda nipo juu juu, mke wangu ananiambia tulia, speed punguza, kaa hapa. Kuna siku anafunga, anachukua funguo za gari zote leo utoke. Anafunga gari zote utoke. Nitapata mwanamke gani ambaye atanijulia? Hivi mimi ningekuwa mgeni wa nani jamani?
Kwa kaona bora utengue ile kauli.
Nimetengua kauli kweli. Na alika, lakini Ally Kamwe ananiheshimu, asingeweza kuchukua yule mama yake bwana.
Range unajua.
Haijaji sisi mbwembwe tu na salamu kusafia upepo. Upepo ulikuwa mzito ule. Wewe umeona wameshindwa kujadili. Ngoja nikwambie, mechi si jana. Leo umeona mtu kajadili goli. Wanajadili nini?
Jana kwa jana umewini bwana.
Sio umewini. Mimi ni kama maji, content creator. Mimi ni maji. Mimi nikiamua kubadilisha upepo hata dakika 0 nabadilisha. Kuna mtu leo kumwambia, kuna baadhi ya watu walikuwa wanadanganyana, Mwijaku utapotea, sio nini. Nikamwambia wewe, mimi ni content creator. Mimi huwa nakwenda kushindana na upepo mkubwa. Kuna mtu anaweza kushindana na upepo kama wa dabi, lakini tazama nilivyobadilisha upepo. Kuna mtu amejadili magoli. Kuna mtu kajadili mchezaji. Watu wanajadili nini?
Ya kuna mke wake.
She. Na hiyo naambia ndo kazi ya content creator. Leo nimelisha nyinyi zote online media, wote nimewapa riziki leo. Lakini kwa roho mbaya mlizokuwa nazo mnashindwa kusema Mwijaku asante.
Asante DC.
Semeni kwa pamoja asante DC.
Asante DC.
Balozi huo.
Of course mimi nimepata, lakini na nyinyi mmepata numbers. Uongo. Alikuwa anasema hapa mkipandisha tu number subscribers wanakuja. Wanakuja waje. Semeni asante DC. Mimi ni nune nisitoe content. Nitapata wapi content?
Sote.
Hapa ni nyumbani.
Wewe una ujeuri fulani.
Hapa ni nyumbani.
Huyu anatokea media gani? Una ujeuri fulani. Sema asante. Mimi naalisheni content zinazoenda mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Kwenye una maua yako kusema kweli.
Mnyonge.
Kwenye ile maua yako.
Mimi nawapeni content, subscriber mnapata hela mnaokota. Au mnataka milioni ifungue TV kama Manara? Nikifungua TV nitacompete, hiyo ni riziki yenu nyie. Mimi siwezi au kama huyu Mapua kaka afungue TV. Yaani maana yake anapambana na riziki zenu ndogo. Mimi ni mkubwa, mimi nina mabalozi. Umeona mimi kazi yangu nyinyi mkinipeleka na kula balozi. Saizi huyu hapa GSM amenipa balozi. Ubalozi huu hapa GSM kanipa. Uzumuni vizuri jamani, amfanye matangazo hata mara moja moja nipeni shout out. Zimuni vizuri. GSM nimetrend leo, GSM kanipa kazi milioni 50.
Yeah. Super smooth. Oh.
Super smooth. ALLY Kamwe. Sasa alikuwa mimi sinaongea naye kutakucha, kijana wangu ule. Nikamwambia ukienda nyumbani kwangu kuna vitu vitakukuta. Mimi nina mbwa mkali. Nani asijua nina mbwa 18.
Unaona jana umetoka naye.
Pale nimemtoa German Shepherd tu.
Moja tu
Mmoja anakula yule cha kwa mwezi mmoja anakula 600,000.
kwa mwezi, mshahara wa mtu.
Mmoja. Hata vile vidogodogo vya mtoto kuchezea vile wala mtoto mikubwa na husky. Si mlionaga na apostigi? Husky. Unajua husky, husky anakuwa kimya kimya, habwaki. Husky anakuwa kimya kimya. Nao na mbwa zaidi, mbwa wa moto. Sasa nikamwambia ALLY Kamwe usije ukajifyatua ukaja hapa. Alafu na electricity, na electric fence, unaiona? Ile nikiwasha moto wake, ukigusa tu inaenda kwenye roho unakufa. Hausemi sijui upeleke Muhimbili. Muhimbili ni kwenda kuweka tu mochwari kodini.
La mwisho Mwijaku, baada ya hichi kilichotokea unawaambia nini hasa sasa baada ya
Jamani, ndugu zangu, ni mpira una jazba, mpira una matokeo ya kuumiza sana, na mpira una matokeo ya kustaajabisha. Mimi hadi sasa hivi, kwanza ngoja niende chooni kwanza.
Ah, pole sana Mwijaku.
Bwana, huyo ni DC wa Instagram.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.